Kwa majina anaitwa Paul Michael Nyelo, ni afisa mfawizi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA mkoa wa Kilimanjaro. Labda nichukue nafasi hii kuelezea leo tumekuwa na kikao kizuri cha baraza la ushauri la mkoa ambalo limeketiwa leo chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Nurdin Babu. Katika kikao hicho leo ambacho tumekifanya, sisi kama LATRA tulikuwa na hoja mbalimbali za kujibu ambazo zilitolewa na wenzetu wa chama cha usafirishaji mikoa ya tuseme mikoa kanda kaskazini Akiboa. Na katika hoja zile wadau wa usafirishaji walizungumzia hoja takriban mbili ambazo zilihusu LATRA. Moja ilikuwa ni swala la kupanda kwa bei ya mafuta na ulingano wa nauli, na lingine lilikuwa ni hoja ya kuwatuhumu bajaji kutoa huduma kama daradara. Kwa zile ndo hoja hasa hoja zilikuwa kwa upande wa mamlaka ya LATRA kwa Kilimanjaro. Na katika uwasilishaji niliwasilisha hoja zile kwa maeneo kadhaa. Kwanza swala la nauli kwa maana ya kwamba kupanda kwa mafuta ni swala ambalo kwa sasa mamlaka ilishaanza kulifanyia kazi kwa maana LATRA. Kwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka huu kulikuwa na kikao cha wadau mkoani Dar es Salaam katika kujadili swala zima la nauli zile na wadau kuwasilisha maoni yao juu ya mapendekezo ya nauli na changamoto mbalimbali ambazo tunategemea mchakato wake ni kwenda kwenye mchakato wa nauli. Hilo tumelijibu na linafanyiwa kazi. Lakini hoja namba mbili ikaja mambo yanahusu bajaji ya kutoa huduma kama daladala. Lakini katika wasilisho lao waliainisha kwamba bajaji zinatoa huduma njia zote za mkoa wa Kilimanjaro. Na ikumbuke kabisa katika wasilisho langu mimi katika kujibu hoja yao hiyo ya msingi, Kilimanjaro tuna njia nyingi sana, ziko mpaka za kilomita 92, ziko mpaka za kilomita 200 na kutoka Moshi mjini. Unapotoa wasilisho kwamba bajaji zinakwenda njia zote, maana yake tunazungumzia bajaji inaweza ikatoka hapa kwenda Moshi, Mamba Miamba, kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo mimi nilikanusha kwamba si kweli kwa sababu hakuna uhalisia wa jambo hilo. Bajaji zinatoa huduma asilimia 95 ndani ya manispaa ya Moshi mjini kwenye njia tunazozifahamu ambazo ni Soweto kwenda Uru kwenda maeneo mengine kama Majengo kwa Mtei na Sido KCMC. Lakini tukizungumza asilimia 95 ya bajaji zinazotoa huduma ndani ya manispaa, hakuna uwekezaji wa daladala mkubwa kiasi hicho. Kuna njia hazina kabisa daladala. Tukizungumzia njia kama Soweto hakuna kabisa daladala. Kwa kama tuna ndani ya manispaa asilimia 95, na mimi hiyo nimeikuta mpaka tangu nahamia mkoa huu wa Kilimanjaro, hakuna daladala inatoa huduma kwa kiwango hicho. Sasa tuna chache ambazo tulizipa leseni na in such tumezipa leseni ya Mbuyuni kwenda maeneo ya Mbuyuni ambazo nyakati zingine zinakwenda maeneo ya Uru, sorry, inakwenda maeneo Kibosho Kirima. Lakini Kibosho Kirima kule kuna mama zetu wale wafanyabiashara mbalimbali ambao wanabeba mizigo yao mikubwa sana kuleta maeneo ya Moshi stendi na sokoni Mbuyuni. Wale wamama kwa mizigo ile ya kibiashara walikuwa wanaileta, ilikuwa sio mazingira rafiki kuyapakia kwenye bajaji, kwenye daladala. Ni mizigo mikubwa na ni mizigo ya kibiashara kwenda kuuzwa. Kwa hiyo katika vikao mbalimbali vya baraza la madiwani Moshi vijijini, mbunge pamoja na madiwani wa kule, kwa maana kwamba walishaniomba huduma hiyo kwamba tuwapatie huduma kwa hayo maeneo, kwamba waweze wale wamama kusafiri kutoka Kibosho Kilima kuja sehemu hizo za masoko. Lakini zamani walikuwa wanasafiri kutoka Kibosho Kilima, wakifika Moshi stendi wanalazimika kukodi bajaji tena sio chini ya shilingi 2300 kwenda Mbuyuni, kitu ambacho tulikuwa tunamuongezea mama yule na ndizi zake gharama kubwa ya maisha. Na watu wa Haisi hawajawahi hata siku moja kusema kwamba wafikishe wale wa mama kule Mbuyuni. Walikuja kufanya baadaye kwa Haisi chache baada ya kuona bajaji wamechukua nafasi. Kwa hiyo bajaji wao waliamua kuwabeba watu wale wanaokodishwa kutoka pale na kwenda sehemu zile. Lakini pamoja na hayo yote, labda niseme Bajaji yenyewe ni chombo ambacho kinaweza kikaenda sehemu yoyote mradi kimekodishwa, kwa maana ya ndani ya eneo lile ambalo amepewa leseni yake na kwenda maeneo mbalimbali kama ndani ya miji ambako mtu anaweza akatoka Moshi akaamua kwenda Kibosho, akatoka Moshi akaamua kwenda KCMC, zile ambazo ni town trip kwa leseni yake inamruhusu kuliko daladala ambaye yeye anafanya route. Lakini nilitoa angalizo kwa wenzetu wa bajaji, kila haki kwa wenzetu wa Hiace au wa mabasi, kila haki na wajibu wake. Usidai haki ambayo haina wajibu. Kwa sababu gani nazungumza hivyo? Wao hawajafika mahali wakaitendea sekta wajibu wao wa msingi katika kukuza ushindani wa kibiashara. Leo hii tunazungumza saa 2 za usiku mabasi wameyalaza. Ukitafuta Hiace saa 10 alfajiri uipati, wala saa 11 asubuhi uipati. Watu sasa hivi serikali yetu pendwa Mama Samia Suluhu Hassan imefungua milango nchi nzima kibiashara. Kwa maana sasa hivi tunasafirisha watu usiku na mchana. Leo ukifika Moshi mjini ukashuka saa 8 saa 9 za usiku, mabasi yanashusha watu, hakuna daladala. Wanaoperate kuanzia hapo saa 2 za usiku masaa 24 ni watu wa bajaji. Sasa wao wamechukua hatua gani kufika na kwenye kiwango hicho? Na nimekuwa nikiwashauri mara nyingi kwamba nendeni na kasi ya maendeleo. Nendeni na kasi ya maendeleo ili miti mahitaji ya umma na jamii yanaenda wapi? Sasa jamii tunakwenda mbele, wao wanarudi nyuma. Leo hii unasema kwamba ondoa hizi bajaji, tukiondoa hizi bajaji watu watembee kwa miguu, sio? Ama baada ya kuziondoa watu zaidi ya 2000 3000 wenye ajira zao, nini kitatokea na nini madhara yake basi wanaofanya? Kwa hiyo bajaji wakati mwingine ama abiria anafanya option anayoikuta, wanakuwa na mtindo wa kilo pale stendi, daladala zinaweza zikakaa pale kilo zaidi ya dakika 40 50 inapakia, ikitoka pale imejaa. Huko katikati wanakokwenda, mfano mtu anaenda Kibosho Kilima, ukifika International School na maeneo mengine kwenda kule Kibosho Kilima, hakuna mtu anaweza akapakiwa. Mimi nilishafanya tafiti, nimetoka na gari hapo, nimepanda tena, nimbeba mwandishi wa habari mmoja ambaye alikuwa ananiuliza sana maswali, nikamwambia twende field. Tukaenda, tumetoka pale Hiace inapakia pale dakika karibia 30, tukaondoka mpaka tunafika Kibosho Kilima, tumekutana na Hiace moja iliyoachana na ile distance ya nusu saa nyuma. Kwa hiyo kupanda na kushuka ndani ya lisaa moja tuna Hiace mbili inapanda na kushuka ndani ya lisaa hilo limoja. Sasa kuna abiria atakayekaa anasubiri lisaa limoja Hiace, utakayempata ni atakayepandia stendi. Yule aliko kule katikati ana shughuli zake, anawahi, imekuja bajaji, imekuja bodaboda, imekuja taxi, hajapanda, akaendelea na shughuli zake. Tukamzuia yule abiria ambaye anakaa lisaa zima apate usafiri, kisa tunataka wakapande kwenye Hiace, wakati Hiace hawaaccommodate wale watu. Kwa hiyo waende kwenye ushindani, waangalie sekta inataka nini, wakue kulingana na mabadiliko tunakwenda nao. Kama nilivyosema, tuna 24 hours sasa hivi, wao hawajaanza kufanya kazi masaa 24. Hata wakati tunaishia usafiri saa 6 za usiku, saa 2 wamelaza mabasi. Hakuna abiria ambaye ni wa daladala wala wa Hiace, hayupo. Hiyo ni option ya mpandaji. Kwani leo ukienda pale stand wewe uzioni daladala na Hiace? Si unachagua nini ukaipande? Hiyo ni option yako, sio? Na kama mwananchi amefika mahali haoni daladala, ameona bajaji, atafanya nini? Atapanda bajaji, na sio dhambi yule mtu wa bajaji kumchukua. Hakuna option ya usafiri, hakuna dhambi hapo. Mimi leo nimetoka hapo nasubiri Hiace sizioni, lisali moja ametokea mtu wa bajaji na 2000 yangu nipeleke Moshi stand, kuna dhambi? Hakuna dhambi. Lakini wao wangeenda kwenye ushindani. Na hizo niseme labda kitu kimoja kwamba hatua sisi tunachukua, nimetoa takwimu pale kwamba ndani ya wiki 2 zilizopita tumekamata pikipiki 76. Sawa, na mabasi yanayo, kwa sababu huu uvunjifu wa sheria sio kama tunasema ni pande zote, sawa. Kuna wanaovunja, wale tunaowabaini tunawachukulia nini hatua, kwa sababu kuna watu wa daladala na wenyewe wanaenda kukodishwa kinyume na sheria yao, kwa sababu sheria ile wanaenda kukodishwa ni sheria makundi maalum ya kukodishwa ambao wamo bajaji na magari mengine, sio wanaenda kule. Sasa kwa wiki 2 sisi tulikamata daladala hizi na makosta 97 ambayo yametoka kwenye kusanya kama public transport yameenda kukodishwa. Tumekamata bajaji 76 likewise ambao wamevunja sheria mbalimbali na masharti ya leseni. Kwa hiyo wale tunaowabaini tunachukua hatua, lakini huwezi kuniambia sehemu ambayo hakuna usafiri kabisa nizuie bajaji wasiwepo pale ili watu wakose usafiri. Hakuna crisis mbaya kama tukiingia wananchi leo kukosa usafiri. Leo tukazuia zote, hata ndugu wewe mwandishi wa habari ukatoka hapo, hakuna bajaji, hakuna daladala, sidhani kama utanielewa.